Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Swahili Sports. Tunakuletea habari zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yako pendwa kabisa ya Swahili Sports, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Cha kufanya basi ni kuhakikisha unakaa karibu nasi kila siku, na ukibonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, basi utakuwa ni mmoja ya watu ambaye wanapata taarifa zetu kwa wakati kabisa kutokea hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Bana, sakata la usajili ndani ya kikosi cha wananchi Yanga bado linaendelea kuteka kasi kwelikweli mara baada ya kumtambulisha mchezaji Mudathir Yahya Abbas, lakini pia tumeshuhudia Yanga wakimwongezea mkataba mwingine mchezaji Aucho kutokea nchini Uganda. Basi hii siku ya leo wananchi Yanga wameweza kuja na jambo kubwa kweli kweli kuhusiana na usajili mwingine wa ligi kuu Tanzania bara. Ebana, Yanga wapo tayari kabisa kuweza kumtambulisha mchezaji mwingine ambaye wamekwisha kumsajili hii siku ya leo, na mchezaji huyo si mwingine ni mchezaji ambaye amewahi kucheza kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye yuko nchini Misri kwenye kikosi cha National Al Ahly, lakini hii siku leo tunaambiwa kabisa wananchi Yanga tayari wamekwisha kumalizana naye, na hivi sasa basi mchezaji Luis Jose Miquissone ni mali ya wananchi Yanga. Hakika tunaweza tukasema ya kwamba Yanga wameendelea kufanya sajili kubwa kweli kweli kuhakikisha basi dirisha hili dogo la usajili wanalitendea haki, huku wakisema ya kwamba lengo lao kubwa ni kuhakikisha wanabeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau zile michuano mikubwa kabisa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lengo lao kubwa ni kuweza kufikia hatua ya fainali, na ndicho kitu ambacho kinawafanya waendelee kufanya sajili kubwa kwelikweli, na wanasema ya kwamba usajili mwingine unaofuata dunia itasimama. Hakika utakuwa ni usajili wa kutisha kwelikweli kwa kile ambacho tunaambiwa ya kwamba wananchi Yanga wanaendelea kufanya sajili kubwa kwelikweli chini ya mdhamini mkubwa GSM pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Wanafanya kazi nzito kwelikweli ya kuhakikisha miamba yote muhimu inatua ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Unadhani usajili upi unafata ndani ya kikosi cha wananchi Yanga? Basi utaacha komenti yako hapo chini huku ukituambia unaitazama Swahili Sports ukiwa wapi. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kuwa nasi.